Kila nikitupa jicho kulia na kushoto, zahanati iko wapi? Sijaona zahanati. Kwa hiyo nikaanza kufikiri, hivi hapa ikitokea mama mjamzito anataka kujifungua, atapelekwa wapi? Atapelekwa Ilula ama atapelekwa Udekwa Katani? Sasa kwa barabara hii atafika salama? Lakini wazee wetu ambao wana umri mkubwa, usafiri wenyewe wa pikipiki, unapompeleka zahanati kwa barabara hii atafika salama? Maana yake atafika ameongeza ugonjwa mwingine. Saa ya ukombozi. Sasa nikasema ikishindwa anaweza kupata wafadhili, na sisi chama tukamsaidia kupata wafadhili, barabara hii ikajengwa kwa kiwango cha kupitika wakati wote.
Amina, amina.
Lakini mkutano wangu niliofanya kama sikosei tarehe 11, tarehe 13 mwezi uliopita pale Ifua Olisoli, Baada ya kusikia changamoto ya hospitali, na mimi kama mtoto wa familia maskini nilisema sio siasa, nilisema kwa baada ya kuguswa, nikasema baada ya uchaguzi nitaleta bando mbili za bati. Sisi, mimi na ninyi, tukae tukubaliane tunajenga zahanati wapi kwa nguvu zetu wenyewe. Tukishamaliza kujenga huko juu ni achieni, watake wasitake, wataleta madaktari. Kwenye ilani yetu tumesema, tumeweka msisitizo mkubwa sana kwenye swala la afya, nitaigusa baadaye. Lakini kwa sababu natoka kwenye familia ya maskini, lakini pia ni wafugaji, ninatambua manyanyaso wanayoyapata wakulima na wafugaji. Ili tupone na tupate haki, tupate watetezi, ni lazima tupeleke mtu kwenye kanseli atakayekwenda kutetea maslahi ya watu hawa. Nina taarifa toka nikiwa natoka Tunduru, nimeambiwa nyinyi wafugaji mmeambiwa ikiwa mtamchagua Reagan wa DP mtahamishwa, na kuambieni hakuna wa kuwahamisha, hayupo, hajazaliwa na hawezi kuzaliwa na hawezi juu ya sheria. Sisi wote tunaongozwa na katiba na sheria. Hakuna Mungu mtu ambaye anaweza kutamka. Leo wakati mimi ninakuja, nikasikia kuna watu wameandaa mkutano kuongea na watu. Nilimwambia, mwambieni mlala hoi Mnyamwezi Mluya anakuja, aondoke haraka iwezekanavyo kabla sijamkuta. Na ameondoka. Ameondoka. Mimi jambo ambalo binadamu tumeumbwa kusema kweli, useme kweli, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Nimekuwa mteule wa Mama Samia, aliniteua kwenye kikosi kazi chake kilichokuwa kinashauri masuala ya demokrasia haya ambayo tunayafanya sisi hapa kwa muda wa miezi 8, mwenyekiti wangu akiwa Profesa Mkandala. Yule mama katika mambo ambayo alikuwa anayachukia na anatuambia, msinipake mafuta kwa mgongo wa chupa, niambieni kwenye ripoti yenu, andikeni ukweli ili niwasaidie walalahoi hawa. Hataki kuona watu wakiteseka. Sasa mimi nikiingia madarakani Oktoba 29, ikiwa ninyi ndugu zangu mtanichagua na Mungu akapanga hiyo hivyo, Lazima wakulima na wafugaji ambao ndio uti wa mgongo na pato la taifa waishi maisha ya neema na furaha. Nchi hii tulipewa sisi wa Tanzania, hawakupewa wao wala CCM. Na ndio maana tuko wagombea 17, mimi na Mama Samia na wengine 15. Mimi nina miezi miwili watoto wangu hawajaniona. Kwa sababu gani? Sote tunapita kwenu kuja kuomba kazi. Maana yake ninyi ndio matajiri, sisi ni maskini kwenu. Ni nani ambaye anakuwa na kiburi cha kutamka kwamba eti mkipiga tofauti hapa mtaondoka? Niambieni, ni nani nianze kulala naye sahani moja? Niambieni, ni nani ambaye ana hicho kiburi? Niambieni, niondoke naye tarehe 28 wakati narudi Dar es Salaam. Akirudi atawasimulia. Saa ya ukombozi. Ni lazima tutengeneze serikali itakuwa na huruma na watu wake, itakayosimamia haki na misingi ya binadamu. Tusiwe na serikali ambayo haina hofu ya Mungu hata kidogo ikawatendea watu wake unyama. Serikali yetu haitakubali kuona mtu yeyote anadhulumiwa. Tumesema kwenye ilani yetu itakuwa ni marufuku maiti kuigeuza sehemu ya pato la taifa. Leo ukifiwa na ndugu yako pale Iringa mjini akiwa amekaa wiki moja, utaambiwa ulipe milioni 2 ndio wakupe mwili wa mpendo wako, si ndio? Sasa watu wamekuwa na misiba miwili. Kama mna uwezo ndugu, mtachanga mwende mkakomboe mwili badala ya kufanya kazi ya maendeleo. Lakini kama hamna, itawalazimu muuze kipande cha shamba mkakomboe mwili wa mpendo wenu. Na ikiwa shamba hamna, itawalazimu muweke rehani nyumba yenu ili mkamchukue baba yenu muje mumzike. Mkimaliza kumzika baba yenu, mnaanza kulia msiba wa pili wa namna ya kulipa hilo deni. Tanzania ina jumla ya mikoa 31. Mikoa 23 yote ina madini ya dhahabu, acha madini mengine. Kwa nini tunafanya maiti kuwa sehemu ya pato la taifa? Matokeo yake tumekuwa tukiwapa kazi kubwa viongozi wa kiroho, mashehe, wachungaji, maaskofu. Hebu kutaneni mliombee taifa amani, mvua inyeshe, maana mvua imekataa. Itanyesha vipi hali ya kuwa sisi tunamkufuru Mungu kwa kutoza na kuendesha serikali kwa pato la maiti? Hii ni laana ya moja kwa moja. Tukitenda vizuri, nchi itakuwa na neema. Hatutawapa kazi viongozi wetu wa kutusaidia kuomba mvua, bali tutawapa kazi viongozi wetu ya kutusaidia kutuombea toba ili tupate msamaha mbele ya Mungu. Maana hiyo ndio kazi yao. Sasa wakombozi, tumesema kwenye serikali yetu itakuwa ni marufuku kina mama wajawazito, watu wenye mahitaji maalum, wengine wanawaita walemavu, wazee, watoto kutozwa fedha yoyote ya matibabu. Siku hizi ujauzito imekuwa ni laana na sio neema. Mama akipata ujauzito, yeye ana mawazo na mumewe naye ana ujauzito, mpaka siku mkewe atakapojifungua anawaza, je, mke wangu atajifungua salama ama atajifungua kwa operation? Mama anakwenda kliniki, anaambiwa ulipe hela ya kadi. Walipokuwa hawana adabu, wanakuambia kila ukija kupima uje na vifaa vyako. Mimi nimekuwa mpaka ninafika miaka karibu 12 nilikuwa sijui kama mama huwa anakwenda kujifungua mtoto.
Walipokuwa wanaleta wadogo zangu nyumbani, mama aliniambia tumetoka kununua mtoto. Leo watoto wa miaka 6 wanajua leo mama amekwenda kujifungua mtoto, kwa sababu wanaona maandalizi pale nyumbani, wanaona doti za kanga, wanaona vitenge, na kila wiki anapokwenda kliniki mama anabeba anapeleka, akirudi mtoto anapokea, anajua zawadi, anakutana na nyembe ziko mle ndani. Huku ni kudhalilisha utu wa mwanamke. Mwanamke ni kiumbe cha kuheshimika. Sisi wote tulioko hapa hakuna aliyezaliwa na baba, wote tumetoka kwenye matumbo ya kina mama. Kwa nini tunawaacha wapate udhalili wa kiasi hiki? Ni lazima tuikatae na tuheshimu utu wetu. Kwa maana hiyo basi, makundi haya matibabu itakuwa ni bure.